Fika. Amen, amen. Sasa leo nataka nikufundishe, unapoijenga nyumba ya Mungu, Mungu ataijenga nyumba yako. Nikupe maandiko ya msingi kwanza, kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nyakati wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kama unayo Biblia tufike hapo tusome wote kwa pamoja. Nyakati wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Ikawa usiku huo huo neno la Mungu likamjia Nathani kusema, nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe hutanijengea nyumba ya kukaa, kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo, lakini hema kwa hema nimehamia na maskani kwa maskani. Inaomba nirudie tena. Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi. Hebu rudie nyuma yangu maneno hayo. Hebu sema, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi. Alafu haya ni maneno ambayo Daudi anamwambia nabii Nathani kwamba mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, lakini sanduku la Bwana la agano linakaa chini ya mapazia. Sasa Daudi akawa amepata wazo la kumjengea Bwana nyumba. Kabla hajajenga nyumba ya Bwana, akaenda kwanza kuongea na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni nabii Nathani. Na baadaye Nathani akamwambia Daudi, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Manake Nathani akawa amedhamiria na yeye amekubali lile ombi la Daudi la kumjengea Bwana nyumba. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 5 na ule sura ya pili na ule mstari wa 5. Nyakati wa Pili sura ya pili mstari ule wa 5. Biblia inasema, nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa. Hebu sema, nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa. Kwa nini nyumba atakayoijenga ni kubwa? Hebu sema, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Rudia tena, hebu sema, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Kwa hiyo wazo la kujenga nyumba lilikuwa ndani ya Mfalme Daudi. Na Mfalme Daudi akaondoka akaenda kuongea na nabii Nathani kwamba ninataka nimjengee Bwana nyumba kwa sababu mimi ninaketi katika nyumba ya mwerezi. Sasa wakati nasoma Biblia nikawa najaribu kuwaza, kwa nini Daudi amwambie nabii Nathani, mimi naishi kwenye nyumba ya mwerezi, alafu sanduku la Bwana linaishi nyuma ya mapazia? Sasa nikawa najaribu kutafuta kwenye Biblia ili nijue nyumba ya mwerezi ni nyumba ya namna gani, ambapo mpaka Mfalme Daudi anamwambia nabii kwamba naisikia ndani, mimi naishi kwenye nyumba ya mwerezi, alafu sanduku la Bwana linaishi kwenye nyumba ya mapazia. Nikawa natamani nijue mwerezi ni nyumba ya namna gani. Je, ni nyumba ya maboksi ama ni nyumba ya miti miti ama ni nyumba ya matofali? Lakini Wakati nasoma Biblia nikagundua kwamba mwerezi ni aina ya mti uliokuwa unapatikana nchi ya Lebanoni. Mwerezi ni aina fulani ya mti ambao ulikuwa unapatikana katika nchi ya Lebanoni, na mti huu ulikuwa unastawi pia sehemu mbalimbali za dunia, lakini ustawi zaidi katika nchi ya Lebanoni iliyomo kaskazini mwa nchi ya Israeli. Kwa ni mti ambao ulikuwa unastawi Lebanoni, ambapo ni kaskazini mwa nchi ya Israeli. Kumbuka Daudi yeye ni Mwisraeli, lakini huo mti unapatikana kaskazini ambapo ni mbali na yeye alipo. Sasa Daudi anasema mimi naishi kwenye nyumba iliyojengwa na miti ama na mti ama iliyojengwa kwa mwerezi. Pengine labda nikuonyeshe kwenye Biblia tuone huu mwerezi ni aina gani ya mti, ama watu waliokuwa wanaishi kwenye nyumba ya aina ya mwerezi ni watu wa namna gani leo. Amen, amen. Kitabu cha Walawi ile sura ya 14 mstari wa 51 mpaka ule mstari wa 52. Mstari Walawi 14 51 mpaka ule mstari wa 52. Biblia inasema, kisha atatoa huo mti wa mwerezi na hisopo na sufu nyekundu pamoja na huyo ndege aliye hai, na kuvichoma vyote katika damu ya huyo ndege aliyechinjwa, na katika hayo maji ya mtoni, na kuinyunyiza nyumba mara saba. Naye ataitakasa hiyo nyumba kwa damu ya ndege na kwa maji ya mtoni, na kwa huyo ndege aliye hai, kwa mti wa mwerezi na kwa hisopo na kwa sufu nyekundu. Haya ni maagizo ambayo Mungu anayasema kwamba kuna nyumba ambayo imejengwa kwa mwerezi na inatakiwa itakaswe kwa damu na kwa hisopo, na baadaye itakuwa imetakasika. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, mti wa mwerezi ulikuwa ni mti wenye ubora wa aina wa kiwango cha juu. Ni mti ambao una ubora mkubwa sana na una uimara ambapo hauwezi kulinganisha na mti mwingine wowote ule duniani. Ni mti wenye ubora wa kiwango cha hali ya juu. Inawaza leo ukisikia mtu ametengeneza kitu ambacho kina thamani kubwa kupitia mtu, utasikia anakuambia bwana, huu ni mpingo. Amen, amen. Itakuwa ni mbao ya mpingo, kwa sababu unaposifika kwa ubora jinsi ulivyo aina ya ile mbao, kwamba ametengeneza meza, ila ni meza bwana, mbao yake bwana ni ya mpingo. Hata watu wanakwenda mbali wanasema amejikwaa kwenye kisiki cha mpingo. Maana unaweza ukajikwaa kwenye huo mti afu kabaki huko vile vile, lakini wewe ukaumia, mti haujaumia. Amen, amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 6. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 18. Nikuonyeshe kibibilia kwanza kwa habari ya mwerezi. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 18. Akazijenga kuta za nyumba ndani kwa mbao za mwerezi, toka sakafu ya nyumba hata boriti za juu. Akazifunika ndani kwa mti, akafunika sakafu ya nyumba kwa mbao za mberoshi. Akajenga mikono 20 pande za nyumba toka chini hata juu kwa mbao za mwerezi. Na ndani akajengea chumba cha ndani, yaani patakatifu pa patakatifu. Nayo nyumba ndiyo hekalu la mbele, ilikuwa mikono 40. Na ndani ya nyumba mlikuwa na mwerezi ulionakishiwa kwa maboga na maua yaliyofunuka wazi. Mlikuwa na mwerezi mahala pote, wala mawe hayakuonekana. Tunaona huyu anakusudia, anajenga nyumba ya Bwana, lakini nyumba yote iliyojengwa kuanzia ndani mpaka juu mpaka patakatifu pa patakatifu, ambapo ndipo sanduku la agano la Bwana lilipokuwa linaketi. Tulikuwa tuna maombi ya kuingia katika uwepo wa Bwana. Nikakwambia kwenye uwepo wa Bwana kuna aina tatu au kuna vitu vitatu. Namba moja, nikakwambia unapoingia ndani ya uwepo wa Bwana unaingia nywani mwa Bwana. Na nywani mwa Bwana kulikuwa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kulikuwa na beseni la maji ya utakaso na pia palikuwa na kalvari. Ukitoka unaingia mahala pa pili ambapo panaitwa patakatifu, na baadaye unaingia patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu, mule ndani ndipo mlipokuwa na lile sanduku la agano. Palikuwa na meza ya dhahabu, palikuwa na makerubi, palikuwa na fimbo ya Haruni iliyochanua, na palikuwa na mana ambayo ilikuwa imewekwa kuwakilisha kwamba Mungu aliwalisha wana wa Israeli. Sasa nyumba iliyojengwa ilijengwa kwa mti wa mwerezi na mbao zake ilikuwa ni mwerezi. Kwa hiyo mti huo mwerezi ulikuwa ni mti wenye thamani kubwa na ilikuwa na thamani nyingi mno, ambapo leo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akanunua mbao alafu akaenda kuipaulia juu ya nyumba, sababu ni mbao yake ina thamani kubwa sana, ina gharama kubwa sana. Na ndio maana Daudi anamwambia nabii Nathani, anamwambia mimi nimejenga nyumba, nimetumia mwerezi, lakini nyumba ya Bwana inakaa nyuma ya mapazia. Maanake sijaipa uthamani ulio mkubwa ile nyumba ya Bwana ama sanduku la Bwana, sababu Bwana anakaa kwenye mapazia, tumejenga mapazia ama maturubai hivi, alafu Bwana ndo tunamwomba mule. Lakini mimi mwenyewe nimejenga naishi mara pazuri kwa mti wa mwerezi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 2. Wafalme sura ya 7 na ule mstari wa 2. Kwa kuwa alijenga nyumba ya mwitu wa Lebanoni na mikono 100 urefu wake na mikono 50 upana wake na mikono 30 kwenda juu kwake, na juu ya sufu 4 za nguzo za mwerezi na mihimili ya mwerezi juu ya nguzo. Unaona, huyu amejenga nyumba kubwa, lakini ameweka mbao zenye gharama kubwa ambazo ni za mti wa mwerezi. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa Kwanza 17 mstari wa 6 na kuonyesha tu kwamba mtu wa mwerezi ni mtu wa namna gani. Katika mahala mote nilipokwenda na Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa mwamuzi wa Israeli niliowaagiza kuwalisha watu wangu, nikasema, mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi? Mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi? Kumbe hata Mungu mwenyewe pia anapenda kujengewa nyumba nzuri yenye thamani. Amen, amen. Mungu hapendi kuishi mahala pabaya kama mimi nisipopenda kuishi mahala pabaya. Mimi sipendi kuishi mahala pabaya, na Mungu pia huwa hapendi. Kama Mungu hapendi kuishi mahala pabaya, kama Daudi alikuwa hapendi kuishi mahala pabaya, basi na Mungu pia hapendi kuishi mahala pabaya. Haleluya. Na ndio maana sasa kwa baada ya Daudi kupata wazo la kujenga nyumba ya Bwana, alipomwambia nabii Nathani, na Nathani akamwambia, fanya yote yaliyo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Lakini kabla Daudi hajaanza hatua za kujenga, hatua za ujenzi, hatua za kwanza kumjengea Bwana nyumba, Mungu akabidi amjie Daudi katika ndoto ya usiku, akamjia nabii Nathani ndotoni. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamjia Nathani na kusema, nenda ukamwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe, hebu sema wewe, hutanijengea nyumba ya kukaa. Yaani Mungu anamwambia nabii, Nenda kamwambie Daudi ana wazo zuri la kunijengea nyumba, lakini wewe hautaweza kunijengea. Kwa nini Mungu alimwambia hivyo? Kwa sababu, kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta huku hata leo, lakini hema kwa hema nime